Uko aje? Tuliambiwa nilicheat bwanangu. Sasa aje? Mimi siwezi cheat bwanangu. Ah, hiyo ni uongo. So unajua tu binadamu na maneno. Hizo ni rumors za uongo. Ai, mimi siwezi cheat bwanangu. Ati drama ilikuwa. Ah, si unaelewa tu walikuwa wamemchocha na watu. Hiyo ni uongo. Eh, si alikuja akanipata huko kaa nimeenda kutafuta job. Wakaanza kusema ati namcheat na ule mzee. Eh, imagine haki ni uongo, ni vile ule mzee alikuwa ananitafutia tu job. Kama hawaamini haki. Imagine hakuna mtu ananiamini, kila mtu anasema nilienda kwa ule mbaba juu ya pesa. Imagine hadi akakuja huku hivyo akaleta vurugu bure. Sikuwa na option. Sawa, tutabonga baadaye. Sawa, bye.
You be mumu. You think say you dey wise?
Aka sasa nakwambia ni kwa kichaka.
You are a mumu man.
Kwanza anajipeleka kuzuri, anajipeleka kwanza kwa ile kichaka nyasi kubwa. Before nyasi ng'ombe zikule nitakuwa nimeweka mbolea huko. Nakwambia ako kwanza. Kwanza bwanake mimi sitishiki. Nakonga hiyo vitu. Cha kwanza nishuke. Amebeba. Kamebeba, kamebeba kubeba. Ako kwanza ni kwanza naenda. Wacha kwanza nikarukia mbele yake mimi. Wacha uone. Wacha nikakute. Mimi ni mtu ambaye
No be juju be that.
Wa, si umenishtua haki.
ati nimekustua. Mimi bwana huyu bwana yake. Wewe unastuka nini? Hapana stuka.
Umenishtua tu.
Nimekustua nini?
Ai, umenishtua. Naogopi kupigwa kwani?
Mimi siwezi pigwa.
Ile siku umeimaliza aje?
Nilienda nikawagonga mangoto. Kaka kali kali.
Uongo.
You hug me.
Uongo. Uongo. Uongo.
Yaani mzuri. Sasa ulisema aje?
Ai, sina mambo, ni venye ile siku walitoka kwa nyumba wamekushikilia hivyo vibaya, hata sikujua ni nini walienda wakufanya.
Nilienda bwanako kuona kuna alama fulani akaona hapa juu. Nilipiga mahedi kaka.
Uongo.
Nilipiga mahedi.
Huyu ni mwanajeshi huyo.
Sasa mimi nilikuwa gaidi before nikuwe mimi naona mimi nguruwe zangu na tunafanyanga nazo mazoezi.
Huyo. Na nani amekupandisha juu ya miti?
Nimekuwa pale juu, nilikuwa misho.
Eh, mission ya nini?
Nilikuwa zoezi. Sasa ndio hivi sasa kwa hiyo nyasi na pale mbele.
Kufani?
Si unaenda aje?
Kwa naenda hivi kutembea tembea tu kidogo.
Nimesikia ukiongea na mtu kwa simu.
Si ni beshte yangu mwingine hapo alisikia rumors ati na cheat bwanangu.
You be mumu.
Imagine ati walinipata na mwanaume mwingine na bwanangu. Yaani rumors zimetembea kila mahali hadi mimi nimeona tu tuachane. Tusiendelee.
Ati tusiendelee.
Eh.
Mimi nikisema kitu me I have to do it. Mimi kama ni kutongoza day ya first, I have to complete what I started. I started things that I have to complete.
Sawa, watu wanaongea vibaya. Imagine ni mimi naharibiwa jina. Njoo mimi ni bibi ya mtu.
Hata mimi nani nilikuwa bwana ya mtu.
Bibi yako kwanza je, yako aliendanga wapi?
Nakujua kweli? Aha. Sasa hivi nani nikuelezee?
So nielezee hivi tukienda basi.
Twende nikuelezee pale kwa hiyo nyasi.
Twende hivi ukinielezea before tufike huko utakuja kunielezea.
Haya twende.
Si twende?
Mobutu.
Eh?
Ule jamaa tulituanga bwana. Huyo hata bwana nguvu ya kuita msichana kwa barabara sidhani kama anaweza.
Eh?
Ah, we.
Kichapo.
Kichapo cha ng'ombe.
Umeona venye wakati tulikuwa huko NYS tukifunzwa ile maneno kidogo kidogo, uliona venye pale kulitembea kidogo.
Wao ulikuwa mbaya bwana.
Eh?
Lakini wacha nikwambie.
Next time Kibich nikimpata tamalizana naye sasa.
Lakini sidhani kama inaweza happen. Ai, mimi hata kama ningekuwa huyo, ati nimetuangwa hivyo.
Hmm?
Uko ishu ishu ishu. Sasa nirudie. Ah, wapi bwana, sidhani kama mtu kama anaweza fanya.
Huh?
Ah, haiwezi. Maizi tu. Na wewe ulijifunza wapi? Ushu ushu.
NYS bana.
Yes.
Mambo yenye nimepitia huko, alafu nipate mtu anacheza na bibi yangu tena. Sasa nitaenda kuvaa ile sasa ile ya huko sasa. Unajua hiyo inanga sheria. Hiyo nikikupata mimi nasema nilikuwa kazi na nikapata wewe unapora.
Yes.
Sasa mimi ikabidi ni deal na wewe sasa bro. Hapa hakunanga kesi. Si unaelewa sasa?
Wewe nakutambua.
Hii maneno eh? Sasa nitakuonyesha venye tutapeleka. Next time huyu mzee wa makoti huyo tafanya yeye kituko. Haya ndio nakwambia. Huyu mtu makoti makoti huyu nipate yeye tena na bibi yangu ataona. Unasikia? Huyo sasa nitavunja yeye sasa vizuri. Ah, kwani tena kichoko inakumaliza tena ndugu yangu?
Ndugu yangu, hii hata kuongea tunaongea vitu vya bure hapa.
Kwa nini ndugu yangu tena?
Tupa macho kule baba.
Wapi tena?
Tupa macho kule baba yangu. Ya, ona sasa. Mimi ni hata mimi kufikia hapo Mobutu. Hebu wewe niambie sasa wewe tufanyeje juu. Sasa tumeongea kuhusu tulikuwa tunaongea kuhusu hapa tu sasa hivi. Lakini mi hata sijui, I'm even tired mazee. Mimi tired. Tulipiga huyu jamaa, tulimupiga mpaka hata nikadhani hata hairudia, lakini
Kibichu. Sasa hii sijui hata nifanye nini. Huyu mwanamke nimepeleka mahali kwao. Nimefanya ile naweza fanya.
yeah.
Inaonekana wakati nimekuwa nikienda kambi, hii ndio amekuwa akifanya, si ndio?
Niko na idea Mobutu.
Hey, Kibichu, idea gani?
Saa hii hakuna haja ya kuwa na hasira, hakuna haja ya kufanya nini, kwa sababu hasira tulikuwa nayo the other time ilikuwa hasira mingi.
Hey, hey.
Saa hii ona amerudia tena.
Wanawake.
Idea ndio hii, idea ndio hii,
Wanawake. Idea gani ndugu yangu? Hebu niambie. Idea gani? Ah, Kibichu tena unacheka. Idea gani? Kibichu.
itabidi tuue huyu.
Unamaanisha hivi?
Ah, kama mbaya mbaya,
Unamaanisha hivi?
kwa sababu utafanya aje?
Kibichu, kuna jela. Mimi naona hapa nitumie hekima kama mtu mkubwa. Niko na wazo. Huyu mwanamke satoke tu kwa maisha yangu aende.
Wazo nzuri ndugu yangu, wazo nzuri kabisa,
Kuliko kubishana tu na wanaume juu ya mwanamke na mimi niko nafanya kazi ya serikali.
wazo nzuri kabisa.
Nishikilie tu moyo wangu na imani. Niache tu aende, atoke kwa maisha yangu.
Wazo nzuri ndugu yangu,
Kuliko twende tugeuzane majengo ya serikali.
wazo nzuri baba. Mimi ningekushauri pia ndugu yangu, fanya ulivyoamua, ulivyoamua fanya hivyo hivyo, kwa sababu nami nimechoka. Hata kama ingekuwa mimi ni wewe
Sasa naona hivi. Hapa hitaji maombi wala hitaji chochote. Wacha sasa iwe vile ilivyo. Aondoke na vitu vyake tu roho safi.
ndugu yangu, ndugu yangu, wazo zuri kabisa, alafu una busara kabisa, yaani una busara bro.
Hamna haja ya hasira, hamna haja ya kubeba mwanadamu na ni mwanamke kama anakuja kwa maisha yangu kuniletea hasira. Maana nikiwa kambi kuna vitu ambavyo nafaa kufanya. Sasa hakuna haja ya kupiga huyu mwanamke ama kuua mwenzangu. Nimwache kwa njia iliyo salama tu, kwa amani. Ama unaonaje ndugu yangu?
Ndugu yangu, umeonyeshwa maajabu, yaani mimi naona maajabu.
Ni kweli ndugu yangu, nimekuja gundua kitu moja. Hivyo alikula tunda, Adamu akampa Adamu kwa kufumba macho. Sikuelewa. Tafakari ya babu ndugu yangu.
Mobutu,
Naomba nikusindikize kwako, hata nimechoka na maisha ya ulimwengu.
Mr. Magwanda, hapana jali bwana.
Naomba tu nikusindikize. Twende.
Mobutu bwana. Mambo yenyewe mambo ya kale.